Jirongo aliuawa. Tumeuliza maswali hatujibiwi. Mara o ati Jirongo alikuwa kwa gari na watu wawili, huyu mtu wa pili mbona haonekani? Hatupewi majibu. Rais William Ruto ako na capacity, ako na machinery. Akitaka kujua leo kitu ambaye ilimuua Jirongo atajua. Hakuna serikali ambaye imekuwa na mauaji makubwa kama ya Rais William Ruto. Jacob Juma alikuwa mtoto wetu akauawa, hakuna uchunguzi ilifanyika. Jirongo ndio huyu hapa, tumemuzika bila kujua nini iliua mtoto wetu. Mimi ninauliza, Wamalwa pia yeye alikuwa vice president, wakaona Waluhya wanaungana wataproduce president, wakamalizana na yeye. Hadi lini jamii yetu viongozi wa Waluhya watauawa? Mimi nauliza Rais William Ruto, don't pretend you know what killed Jirongo. And I'm calling upon the president. You cannot pretend that you don't know. I know that you have machinery ya kufanya uchunguzi kujua nini iliua Jirongo. Jirongo ameacha wasichana wangwana sana, watoto wake ni wadogo. Angalia mabibi zake, wabibi zake bado ni wadogo, bado walikuwa wanahitaji Jirongo. Saa hii Jirongo hakuna, na hakuna mtu anatuambia ukweli. Rais, wacha mchezo. If you are incompetent to lead this country, resign and go home. Mauaji haiwezi fanyika kila mahali. Mtu tu anaamuka, mtu amekuwa kidnapped. Juzi nimeona kijana kule Mombasa ati amekujiwa sijui na maaskari sijui nini kadabra kadabra, kijana hapatikani, haonekani mahali yako, amekuwa kidnapped. What leadership are you offering, Mr. President? We go to the ballot to elect a president to defend the citizen of this country. The life of Kenyans belong to the high office called presidency. You are not protecting the citizen of this country, but you are the one entertaining criminals to go and kidnap young people, to go and kill leaders in this country. You are entertaining, Mr. President. You have the machinery to know what killed Jirongo. We need answers. Usituchezee ukitupeleka kadabra kadabra. Mimi nimeona mtu mwingine hapa anajiita Moses Masika Wetangula, and I respect you. Wewe, you cannot pretend you are third in command and you know nothing. Sai wewe na Musalia Mudavadi ndio mngesema Jirongo hazikwi mpaka tujue nini ilimuua Jirongo. Jirongo ameenda chini ya mchanga bila ukweli. Hadi lini viongozi wetu watauawa tukiangalia tu? Na mimi nataka kuambia jamii yetu ya Magharibi, 2026 it's going to be a year of change. Na hii change, mimi Dennis Wanjala nitakuwa hapo mbele. We are going to protect the leaders of Western, either we will be killed or not. We cannot entertain people coming to kill our leaders left and right. As we are talking, President Ruto mwenyewe, the life of George Natembeya is in danger. Alimnyang'anya security. Hiyo ni purpose gani? Next online to be killed is Natembeya. Sababu kwa nini walimnyang'anya security? Walimnyang'anya security to endanger the life of our leaders. And nobody is going to intimidate us. Hakuna mtu ataenda kututishia. Sisi tunataka ukweli, ile kitu ilimuua Jirongo. Jirongo alikuwa na bibi watatu. Mali ya Jirongo pale Ruai imeanza kugawanywa. Kwa nini? Musalia Mudavadi and Moses Masika Wetangula, they cannot even protect their own people. Mimi nataka kusema hivi, rais, Uko na machinery, uko na intelligence ya kutosha, uko na GSU, uko na polisi, uko na vitu zote. Tunataka before the end of this week people to be arrested, those who killed our son. Hatutakubali. Jirongo was a leader. Hata wewe Rais William Ruto, Jirongo alikusaidia sana wakati sijui wa hiyo wakati ukitoka shule ukiingia siasa, Jirongo ndiye alikuingiza kwa siasa. Huyu Jirongo akasaidia Uhuru Kenyatta. Huyu Jirongo amesaidia watu wengi. Saa hii mtoto wetu ako chini ya mchanga, haijulikani kitu chochote. Rais William Ruto anakuja kutupigia kipindi na Musalia Mudavadi kwa matanga, ati analeta rambirambi. We don't need you, hatutaki rambirambi zako. Kitu tunataka ni ukweli, nini ilimuua Jirongo? Hiyo ndio ungekuja kutuambia kwa matanga, useme wale watu walimuua Jirongo tumewakamata. Hiyo ndio kitu tunataka. Nimeona Atwoli pia anasimama, mzee mshenzi kabisa, akisimama hapa akitupigia kelele. Yeye ndiye anasema two term, two term, two term. Na hii kitu ya two term ndiye inaumiza watu. Hii ndio serikali ya kwanza kwa mamlaka kukidnapu wananchi, kuua. Unakuta mtu anaua hata without notice. Jirongo ameuawa bila watu, bila hata kufanya kitu yoyote. Hii ndio serikali ya kwanza nimeona iko na mauaji mingi sana. Sikuona Rais Uhuru Kenyatta alikuwa mlevi chakali. Sikumuona Rais Uhuru Kenyatta akikuja Mukuru Kayaba, akienda Mukuru kwa Njenga, akienda huku Soweto, akitafuta vijana kukidnap, kupoteza. Sikumuona na ni mlevi. Sikumuona Uhuru Kenyatta akienda ati kuna kiongozi amekufa sababu amekuwa hijacked ama ameuawa. Sikuona. Serikali ya William Samoei Ruto ndio nimeona viongozi wanauawa ovyo ovyo. Kwa nini Jirongo aliuawa? Jirongo aliuawa sababu tunajua kwa hii serikali kuna watu haelewani nao. Na mimi nauliza rais, tafadhali wewe tuambie ni nini ilifanyika kwa mtoto wetu Jirongo, sababu uko na spare part, uko na kila kitu ya kushika watu walimuua Jirongo. Kwa Uhuru Kenyatta, mtu asikutishe Uhuru Kenyatta, mtu asikutishe. Na nimekwambia Uhuru Kenyatta, fanya kazi na Edwin Sifuna, fanya kazi na Osotsi, fanya kazi na Caleb Amisi, na mimi Dennis Wanjala niko nyuma yako, na George Natembeya pia ako na wewe. Ule mwenye anaona Uhuru Kenyatta hafai kufanya na mtu na kazi kwa watu wa Western, ukuje tuambie. Tutakusukuma, tutakusukuma. Hey, watu wasituletee mchezo. Watoto wetu hawezi potea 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 tu ovyo ovyo, halafu tunyamaze. Mimi najua nikisema hivi maisha yangu itakuwa hatarini. Wacha niwaambie, nikikufa ni mimi kitu ninajua moja, kuzaliwa ni bahati, kukufa ni lazima. Biblia inasema kwa mchanga utarudi. Siogopi mtu yoyote, lakini kuongea ukweli, nitaambia rais ukweli. Ni kama hata pull up the socks kusimamisha mauaji ambayo iko nchi hii. Na sisi tunajua wale watu ambao wanafanya hizo visanga, hii serikali inawajua, wako part and parcel of this government. Kidnapping people, we know the state is aware those people are kidnapping people. The state is aware. They know who killed our son Jirongo. They know who killed Nani Msando. But they're keeping quiet. Mimi, we are going to raise our voice. Mi nauliza rais, ule kijana pale Mombasa mwenye amekuwa kidnapped, eh? Hawajulikani mahali yako, na inasemekana huyo kijana ako na asthma. Wewe unataka kuniambia hiyo sio state? It is under the regime of His Excellency President William Ruto. Kidnapping inafanya akiangalia. Bwana, enough is enough, Mr. President. Na 2027 tutakutembeza kama gari ya miraa. Watu wanakuja kutupigia hapa kelele ati Rais William Ruto hawezi enda nyumbani. Oh, hawezi enda kwani yeye ni Mungu?
Ye ni Mungu? Kama hata Yesu Kristo alizaliwa duniani, akaona kazi yake duniani imeisha, akaenda mbinguni. Sasa wewe rais, kazi yako ni, tulikupea contract ya miaka 5, umebaki na mwaka moja. Ninakwambia wazi wazi, rais, mimi nitakuwa mstari wa mbele. Already pikipiki yangu iko chonjo, nimetengeneza spika ziko chonjo, tutakutembeza na hakuna mtu atatuuzia uoga. Kenya watu hawezi uawa kama kondoo, alafu ati tulienda kwa uchaguzi tukachagua rais. What is the business of electing the president if you cannot protect the life of the citizen of this country? When our leaders are being killed left and right, and when we ask, we are being told you are the next, you will be killed also. My friend, we are not going to be intimidated. We will speak out when the government is doing something wrong. That's why I'm calling upon the president. You have the every machinery to know what killed Jirongo. Sisi hata tukizika na torch, tunazika na torch, lakini bado we rely on the government to arrest those people who involved the life of Jirongo to be ended. Hatutakubali nchi hii twende kwa ballot tuchague kiongozi ambaye hana haja na kulinda wananchi. Ako na haja ya wizi wa mali ya umma, ako na haja kukuwa tajiri na kuwa trilionea, lakini hana haja ya kuboresha maisha ya wananchi na kuchunga maisha yao. The only thing the president can do and the important thing the president can do is to protect the life of the citizen. Criminals cannot walk everywhere to kill citizens. If you oppose the president, you are being killed. If you oppose another politician, you are being killed. We are not safe in our own country. Mr. President, I'm telling you, you must protect the life of the citizen of this country or else you go home. This is not Uganda, where you want to come here and change the constitution. You have sent another silly leader called Musalia Mudavadi coming here proposing silly things that, oh, we should go referendum. We go referendum and citizens of this country are lying in hospitals. There is no medicine. You have money to go referendum, but you do not have money to go and buy medicine for hospitals. Kenyatta Hospital is collapsing. There is no even lunch, supper. Those people who are lying in hospital, they are not eating. Another silly leader standing telling us about referendum. Mr. President, usitupime akili. Go and tell you, the person you send called Musalia Mudavadi. Tell Musalia Mudavadi ako na miaka 90. Already ameanza kuniala. Ataenda nyumbani kama gari ya miraa. Ndio unaona anasimama hapa akisema ati we have a referendum. Yeye anajitafutia kiti akuwe prime minister. When citizens of this country are being killed. I thought that Musalia Mudavadi will stand in Jirongo funeral saying no, we must know what killed our son. We will not bury Jirongo until ukweli imejulikana. Anakuja kutusomea statement ya rais. Who told you we are interested with the statement of the president? The president is capable to know what killed our son. And we are not going to smile with anybody. We demand to know the truth of Jirongo. Not only Jirongo, we demand to know the truth. Those leaders in Western region are being killed. We demand to know it. Mtu asituchezee hapa kutupeleka left and right, left and right as a referendum. They want to tell us about referendum to forget about Jirongo. Sisi tumeshajua Musalia Mudavadi ametumwa hiyo. Tuachane na kifo ya Jirongo, sasa tuingie referendum. Hii referendum yenye Musalia ameleta is null and void. And I'm telling President Ruto, if you are searching for a war and you want to extend your term limit, if you are searching a war, bring that useless thing called referendum. Finish your 5 years, go home. If God will bless you another 5 years, it's okay. If you finish the way the constitution say, disappear. Situletee mchezo hapa bwana. Sisi tunaongea vitu ambao inji watu wanauawa.
Kwa barabara unatembea tu unakuwa kidnapped, unapotea, na tuko na serikali ambayo tuliichagua iko kwa mamlaka na bado watu wanauawa ovyo ovyo. Rais, mimi sitacheka na wewe hata kidogo. Umekaa kwa nyumba yako polepole, majambazi tu wanaorganize wanakukujia na unapotea. And you have the government in somebody who is leading this country. If President Ruto, you are incompetent, you don't know how to lead this country, we have people, competent people who can lead this country. Like Fred Matiang'i can lead this country.
Na kuuza njugu hiyo wacha bwana.
George Natembeya can lead this country.
Kumbe kuuza njugu anaweza kuwa president.
But we cannot allow an incompetent leaders who cannot know how to lead this country. People are being disappear every day. People are being killed left and right. We will not allow that one.
Huyu jamaa pia anadharau Wajaluo sana bwana.
And I am telling the president the truth of the matter.
Huyu anadharau Wajaluo bwana.
We are not going to allow anybody continuing killing Kenyans left and right.
Na hii ni Soweto ujue.
And I'm telling those people who are intimidating me, I am not intimidator for my friend.
Era Masoweto moi.
I'm not intimidator for my friend. I'm trying to protect even your life. You will be kidnapped here and you will be killed.
Oh, toa hiyo pika hapo ama nikutumie
And the same government will assume. So I have to make sure that we are protected as the citizen of this country.